Horizon TV, the beacon for the nation.
هلا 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 وغلا، هلا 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 يا هلا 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 وغلا، هلا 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 يا هلا. للتفوق والريادة هلا هلا، جينا جينا وغنينا، جينا جينا وغنينا، بابتسامة وسعادة، بابتسامة وسعادة، جايين بأيدينا للتميز والصدارة، للتميز والصدارة، بإصرار وجدارة، بإصرار وجدارة. جينا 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 لأسعد إنسان تصويتنا، لأسعد إنسان تصويتنا، لأسعد إنسان أمانينا، لأسعد إنسان أمانينا. هلا هلا يا هلا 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 يا هلا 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 يا هلا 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 وغلا، هلا هلا يا هلا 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 وغلا، هلا هلا وغلا، هلا هلا وغلا.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakaribisha ndani ya kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, kipindi ambacho kinakuja moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Mwelekezi wangu alikuwa ananiambia kwamba filimbi yangu imekataa kutoa sauti, lakini ishatoka, na bila shaka ni filimbi ama firimbi, yote ni sawa. Na kipindi hichi kimeweza kudhaminiwa na Direct Aid. Direct Aid ni shirika ambalo linatoa udhamini kwa wanafunzi ambao wangependa kupata masomo mbalimbali. Weza tembelea tovuti yao maridadi sana Direct Aid na kuweza kuangalia ni udhamini upi ambao wanatoa. Shirika hili ni shirika ambalo limekuwa likitoa udhamini huu kwa muda mrefu na limekuwa likishirikiana na taifa hili la Kenya. Na nipo na wageni wangu, nikianza na Abdul Had.
Naam.
Umpotea sana kaka.
Nipo kaka.
Shirika hili la dhamini masomo hasa kwa vijana humu nchini, uonaje?
Hilo ni jambo zuri, maana ukizingatia Kenya kuna wasomi wengi, lakini tatizo hizo fees zinapiga chenga, lakini wafadhili kama hao wakiingia direct aid inakuwa jambo zuri kwa Kenya.
Wamefadhili kipindi cha Sanchari ya Michezo.
Oho, safi kabisa.
Na bila shaka Oti, kijana wangu, vipi bwana?
Yeah, vipi? Poa sana.
Sijakuona za tangu Ijumaa.
Niko freshi.
Shughuli zimekuwaje? Umekuwa wapi? Umekuwa ukifanya nini?
Shughuli zimekuwa poa, nimekuwa nikifuatilia ligi ya NSL na pia ligi ya mashinani. Yeah.
Ligi mashinani hasa gani na ni mambo yapi yamekuwa yakifanyika kule mashinani?
Unapata kuna zile ligi kama zile za Extreme, kuna County League, zile za FKF, zile za grassroots. Yeah.
Mambo mazuri. Evander Holyfield.
Nashukuru sana.
Mwana ndondi au mwana soka, manake sikuelewi. Uko wapi?
Niko kila mahali utanipata. Na unajua mimi huwa napenda kuja na misemo tukianza hii show yetu.
Tupe.
Kuna wazee wa kitambo walisema mla cha wengine pia chake huliwa.
Mlasha wengine pia chakiuliwa.
Pia chake huliwa. Ili semo linaweza ambatana na vile Man City walilambishwa magoli hapo wakicheza Champions League na Lyon.
Niliwaambia Memphis Depay alitoa assist.
Mimi nilikuambia, unajua mimi sibishanangi. Nilikuambia Man City watapatana na side ngumu sana na Lyon wanaweza waibisha. Na after 90 minutes wakaibishwa.
Sisemi mengi. Naam, kama mwelekezi wangu wa leo Yasin Mwongela ananipa ratiba za ligi ya NSL, nione kwamba ni timu ipi itakuwa inafanya vipi. Naam, mwelekezi wangu Yasin. Naam, bila shaka ni mechi za NSL, lakini kidogo kuna sintofahamu hapa, ameandika FKF Mombasa Premier League, lakini ni michuano ya Super humu nchini. St Joseph's watakuwa wanacheza na Modern Coast Rangers, wakilishi wa ukanda wa Pwani. Kenya Police watakuwa wanacheza dhidi ya Kisumu All Stars. Coast Stima watakuwa wanakaribisha Administration Police, nao Green Commando za vijana wa shule ya Kakamega watakuwa wanacheza dhidi ya Western Stima. Kibera Black Stars watakuwa wanavana na vijana ama wachezaji wa ushuru ambao wanaongozwa naye Ken Kenyatta, nao Bidco United watakuwa wanacheza na FC Talanta. Game kubwa, Kenya Police, Kisumu All Stars, St Joseph's, Modern. Yaani hizi game zetu ni kubwa hizi. Maana NSL ngumu. Uti.
Yeah, NSL ngumu sana. Yeah, juu ukiangalia hata pale juu hatujui ni timu gani ambayo itaweza kusonga mbele, kwa sababu pia unaangalia Western Stima karibu like two matches hawajakuwa wakifanya vizuri, ingawa juzi waliweza kushinda, but still battle bado iko. Yeah.
Haji. Kwanza na kesi na umekuwa wapi?
Nyumbani tu.
Manake nilikupa off ya siku 2 ukaenda miezi 7.
Wiki tu mbili.
Ilikuwa wiki 2. Alafu ukaamua kuongeza zako 4.
Nipo sasa.
Vipi lakini umekuwa mambo yapi yamekuwa yakifanyika kule mahali ambapo ulikuwa?
Nimekuwa kule, mashabiki wanatizama Sanchari ya Michezo. Kwanza wamekupa salamu nyingi sana na pongezi.
No.
Wameona show imekuwa kubwa.
Shoba kubwa. Shukuru bwana.
Ukiona vaelea vimeundwa.
Vimeundwa.
Aha.
Na ukiona Abdullah amerudi, mambo mazuri yaja.
Kweli kabisa.
Ligi NSL inaendelea. Bado takriban mechi 4. Mechi 4, si ndio? Ligi kutamatika. KCB watakuwa narudi, Ushuru atakuwa narudi.
Ni ngumu kama venye mwenzangu hapa amesema, hujui nani atachukua, kwa sababu Ushuru na KCB zinapigania zirudi, lakini you never know, Western anaweza pia amua ajiingize kimabavu tu.
Nairobi City Stars pia wako kwenye kinyang'anyiro.
Yeah, juu ukiangalia hizo games zimebakia nne na Western Stima wana gap ya 7 points. So ukiangalia game nne na point ngapi?
Mathematically ni possible, sivyo?
Yeah, so wakiteleza kidogo itakuwa ni ngumu, lakini pia niliona KCB waliweza kushinda na mimi naona wana nafasi nzuri sana sana KCB na hiyo Western Stima, even if kama kumebakia hizo game nne. Yeah.
Na mtazamaji, ni mambo matamu sana ndani ya studio zetu, na tunadadisi, tunajaribu kuangalia jinsi ambavyo mambo yatakuwa weekend hii. Najua kwamba ligi ya KPL nayo itakuwa inaendelea. Gor Mahia aliweza kupigwa na timu ya Ulinzi.
Hata Thika iliweza kuwapiga, sijui ni mkeka wanauza ama ni vipi, maana
Yasin, kama wanisikia, naomba unichezee hiyo clip ya Dylan Kerr.
Interview yake baada ya mechi dhidi ya Ulinzi
Know that now it's 4 straight losses in all competitions.
Yeah, and it's not my fault. That's all I've got to say. Thank you.
alisema kwamba Dylan Kerr huyu ameweza kusema kwamba okay, shida ilikuwa nini? Off the pitch.
Mashabiki kama vipi?
Off the pitch.
Yeah. Unajua mpira ni is a mental game.
Ni kama
So unapata kama hujatulia akili pia pale kwa kiwanja huwezi perform. Unapata ama players pia ni watu wana majukumu zao na mambo zao kando na kiwanja. So ukiangalia pengine kama hawajatimiziwa pengine upande wa mshahara ama hizo allowance zao, player atakuwa ready kwenda pale kwa kiwanja kuweza kuperform. Kwa sababu ukiangalia hizi games Gor wamefungwa, siwezi sema ati hizo timu zimewafunga zilikuwa better side than Gor Mahia. Ukiangalia performance yao through the season, nadhani pengine ni mambo ya financial ama ni mambo ya kindani tu ya club ambayo ina affect the performance.
Moa namuunga mwenzangu mkono venye amesema football is all about mental. Kuna tetesi ambayo ilikuwa inasema na kulikuwa na mahojiano ya Dylan Kerr akisema shida kubwa saa hii kwa Gor ni ile mihela, hawana pesa kabisa.
mihela.
So I think hata venye wamelose na Ulinzi na Thika United
Maana ni takriban kama sijakosea ni mechi 4 wameweza kupoteza. Na wanakuambia kwamba huwezi sukuma gari bovu ukiwa ndani yake.
so ni kama ama hata huwezi piga inaitwaje punda kwa mteremko ateremke. Hapo inakwanga automatic, yanafaa kuteremka. Sasa hii point yenye imefika ya Gor, sasa hizi game zingine zimebaki ni nyue kwa wanafaa wa win, kwa sababu tukikumbuka vizuri washabeba hiyo kikombe. Na sasa hii sioni kama kunaweza kuwa na changamoto kubwa hapa mbeleni kwa mwao. Sasa hii tu ni kupatana na hizo timu na wapige. But venye sasa hii iko hiyo story ya mihela nini nini, I think hiyo itawa sabotage kabisa.
La, mimi naona pia ni issue, lakini pia si issue kwa sababu ukiangalia Gor hizi wafadhili waliowapatia mechi hizi wanavyoshinda, sio wakipata zile hela kama kwenda kucheza na Everton pia watatuzwa. Kwa hivyo I think ni ile management yao ya nyuma tu, mabwanyenye ndo wanaumiza wachezaji, kwa sababu kama ni hela Gor inapata ikishinda inakabidhiwa.
Wachezaji na nyingi sana. Confi walipata pesa nyingi sana.
Kuqualify tu wenyewe ilikuwa sijui milioni ngapi, 23.
23 more, imagine million.
Kwa hivyo 23 ukiamua mshahara watu hawajalipa, ukiangalia Kenya mpira haulipi kama Ulaya. Kwa hivyo hiyo 23 million I think inaweza kuwa budget hata ya miaka 3 ya wachezaji.
Ama tuseme ni makateli ndo wanakula hizo pesa ama haifikii wachezaji.
Ndio hivyo sasa.
Ni swala ambalo nafaa tuulize na tuweze kutafuta jibu mwafaka tu, ni shida iko wapi? Maana ni timu ambayo imekuwa ikiandikisha matokeo mazuri, all of a sudden wanaanza kusajili matokeo mabaya. Kuna kitu, kuna jambo ambalo
Labda wameuza mechi zao.
utajuaje? Unaona shabiki wa ligi
Pia ni possibility.
Kuna shabiki mwingine huko Yanga alisema ni hujuma, wanatuumiza, hii ni hujuma.
ni na Bandari watakuwa wanacheza na Nakumatt. Unajua Bandari wako nafasi ya pili na Nakumatt nao wako katika nafasi ya 13, wanajaribu niko sure hii game itakuwa ngumu sana, maana pia nao wanataka kuongoza ama wanataka kuongeza pointi ili kuweza kuchupa angalau wamalize top 10. Itakuwa mechi kubwa, na Mwalala amesema kwamba itakuwa ni tough match but vijana wake watakuwa wanabakisha pointi 3 pale KPA. Haja.
Kwanza tupongeze Bandari, maana ulikuwa ukilia sana timu ya kwako, najua ni timu yako haifanyi vyema, unaona, lakini this season at least wameonyesha ile, unajua watu wengi wanasema Coast kuna mpira, lakini cha kushangaza ni only one team inatoka Coast inacheza.
Ngoja. Kweli.
So hii season to me at least wameachieve something. Umeona hiyo kuwa position 2 ni achievement kubwa sana kwa Bandari.
Yeah, itakuwa ni game kubwa, na ukiangalia venye mwenzangu amesema hii season Bandari wamekuwa na a good team, na ukiangalia pengine wamepata collapse mbili wala walienda kuweza kwenda national team. Na kwa upande mwingine pia Nakumatt tuweza predict. Juu ukiangalia ile game walicheza na Mathare United, hakuna mtu alijua kama wangeweza kupiga 4 goals. Ilikuwa ni 2. 2, ilikuwa ni 2, 4 goals. Yeah, na last weekend pia waliweza kufungwa mabao 5. So watakuwa wanaenda pale Mombasa pia wakiwa ni watu wana hasira pia, lakini pia kupata, mimi venye mimi hujua, kupata point Mombasa huwa ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Wani ngumu. FC, Yasin, kama unaweza tupa kanda za timu ya FC wakicheza na Kariobangi Sharks, waweza kupigwa magoli 3-1. Na sijui shida iko wapi ama
Sharks wameweza kupata their winning form. Wali lose games karibu tano ama nne zikifuatana, na hiyo wakati pia walikuwa na problems na ma injuries na wale ma key players wao. Na ukiangalia mechi kama ile ya last before wacheze hii ilikuwa ya Nakumatt, team already ikisharudi. So ile win walishinda against Nakumatt iliwa push over to the next. So nadhani saizi wako wanamalizia ligi wakiwa na ile form yao ambao walianza nao hii season bado. Yeah.
Kenye naweza sema, nakumbuka tukianza tulikuwa tunaongelea kuhusu ile motivation. Nikianzia hapo, like ukiangalia timu ya K-Sharks, Mihelo ako nayo, President anawadunga kakitu mzuri.
Oh, maneno yako hayo lakini. Maneno yake mimi sijui maneno yake.
Ngoja Obura nimalize. Nikawa nakula mzuri.
Labda njema, labda ama ni mdhamini huko. Manake mtazamaji, kipindi hichi kinadhaminiwa na Direct Aid na ni shirika ambalo linatoa udhamini kwa wanafunzi ambao wanataka kupata mafunzo mbalimbali. Unaweza tembelea tovuti yao maridadi na kuweza kujionea ni mambo yapi ambayo yapo huko ndani. Naam.
Ulikuwa umenikata Obura.
Safi. Tulikuwa tumeenda madukani.
Haya, sasa nakuelewa. So tukirudi kwa jambo yenye tulikuwa tunazungumzia kuhusu mdhamini, maybe wanapata ile upkeep ya mfuko mzuri, alafu pia ukiangalia mawings wao, mabeki wa kupanda na kushuka, wanacheza mpira mzuri sana, mpira wanagonga mzuri, wakifika pale kwa goal wanacheza na nyavu vizuri.
Hey, ni FC Leopard. Siongei. Ama usemaje?
Tamuta Abdul Baraza
Itafuta Abdul Baraza pamoja na Kenyan Muhammad Abbas.
na Kenya One
Haya mambo yote watakuja kufanya nini?
kueleza wenyewe.
Watakuja kuyajibu. Maana wanajua ni kitu kipi ambacho kinaendelea pale ndani. Lakini Zapata amejaribu, amfaa pongezi.
Apongeze kweli, kazi nzuri anayofanya.
Kazi nzuri ambayo anafanya. Na mtazamaji, tunazama kidogo na tukirudi tutakuwa tunaendelea na kipindi. Na kwanza mkoko ngali unaalika maua, na ukitoka basi utakuwa unapitwa na mambo mengi. Manake Ozoko ananiambia kwamba nipo ndani ya kipindi cha Sanchari ya Michezo nikiwa fedha hapa na Da Amina pamoja na Da Rukaya pamoja bila kumsahau Umu. Anasema utapita hapa tukupe sahani moja ya biriani. Bila shaka watu kutoka Lamu. Shukrani sana, tazama tukirudi tutakuwa tunaendelea na kipindi hichi.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Oh, big trouble could be here.
Sawa.
Ronaldo could be in big trouble. Ronaldo is in big trouble. This is the Champions League headline being written.
Ni red card ambayo iliweza kukabidhiwa Roro.
Ronaldo's first return to Spain since leaving Real Madrid sees the
Ina fai.
Ilikuwa wanavyosema wenyewe too harsh, kwa sababu tukiangalia hata unavyoona hiyo replay, sijui ni ile mguu kukimbia Ronaldo aligusana na yule ama ni ile kumuinusha Murillo, lakini sioni anything ya kumpa Ronaldo red card hapo.
European Champions League record scorer sent off. In the first half an hour, Ronaldo is dismissed.
Maana mbona naye alikuwa amesimama, alikuwa ashazua tayari.
Hakuna yani ile contact ya kufanya Ronaldo apewe straight red card. Lakini ni vizuri kwa mashabiki wa Manchester United, maana hatocheza dhidi ya Manchester.
Vizuri kwa. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba ameweza kubaniwa mechi moja tu dhidi ya Young Boys.
Sawa, bahati yao basi Manchester, bahati mbaya.
Alikuwa anataka kurudi nyumbani alipoanzia makali yake. Tunakumbuka kabla ajenda Real Madrid. Kadio waionaje?
Mimi kivyangu sioni kama yule refari alifanya kazi ya maana. Kwa nini?
Bila shaka mwelekezi wangu Yasin unaweza tupa hiyo kanda tuweze kuona Cristiano.
Ukiona venye Cristiano alimtoka yule defender yule, I think yule defender alikuwa anaanguka anguka. So ndo Cristiano akamwambia, "We wacha kuanguka, amka." Ndakamshikana.
Wajuaje alikuwa anamwambia hivyo?
Ukiangalia vizuri, hata ukiangalia tu hiyo replay vizuri, ona alianguka, akamshika kichwa akamwambia wacha kuanguka anguka.
Lakini mbona alimshika?
Alikuwa anamwambia tucheze mpira.
Mbona anamshika hivi?
Alimwambia tucheze mpira, acha kuanguka anguka.
Unajua inamaanisha kwamba angekuwa na nywele angemvuta juu kabisa, angemwenua.
Lakini ilikuwa fair play. Huyo referee hata afadhali angempatia kadi ya yellow kushinda kumpatia red. Unaona ifai.
Hii ni competition nyingine different.
Sasa mguu ndo referee aliangalia
Unaangalia.
Lakini
alipompiga mguu kabla anguke pale, ndo I think referee alichukua na
Unaona?
ukiangalia hii ni competition tofauti na league, na mi kwangu nadhani ni red card kwa sababu ile challenge ya kwanza haikuwa na shida yote, but sasa reaction ya Ronaldo venye player alikuwa pale chini, nadhani hiyo ndio ilitrigger
hiyo
Hiyo discipline hiyo.
referee kutoa red card. Na ukiangalia hii ni Champions League na zile rules zinatumika pale ziko strict sana ukicompare na league zile unacheza. So mi pande yangu nadhani ilikuwa ni red card juu hiyo reaction yake player akiwa chini. Yeah.
The other thing yenye naweza sema, hakuna venye tuseme au board members wa Juve watu walienda wakachanga pesa kwa mingi waende wanunue tena Cristiano alafu akuja apatiwe kadi ya red. I think pia kwao ili affect sana, as much as waliwin hiyo game, but mentally I think ili affect sana pia ma players wenyewe, kwa sababu ndio ile chemistry ilikuwa ishaanza kuingia sasa. Walikuwa wameanza kuconform vizuri, kufunga, as in mabeki wa kupanda na kushuka walikuwa wameanza kuconform vizuri, but sasa venye Cristiano alitoka, I think iliwapatia shida sana.
Yeah, but Ronaldo akitoka ilikuwa dakika ya 30 na ilikuwa bila bila na timu iliweza kufunga bao mbili.
29th minute.
So
Bao mbili.
zote penalty.
yeah,
Zote penalty.
ni part of football.
Huyo referee
Juu hakuna vile unaweza toa foul inaweza fanyika katikati ya uwanja upeleke kwa penalty.
Bora goli.
Foul ilifanyika wapi? Ndani ya box, ikakuwa ni penalty.
ndani ya box.
Sasa ni mabao ya Cristiano alinyimwa wakafunga bado.
Lakini maoni yangu, huyu referee hiyo game ukiangalia hata zile penalty alipeana zilikuwa soft penalties. Zote tatu, ile moja Valencia wakapoteza.
Wakapoteza.
Lakini zote ingekuwa tuseme referee ametoka Uingereza ama pengine, sidhani kungekuwa na any penalties. Kwa sababu ilikuwa too soft. Kwanza ile ya Juve ya kwanza, I think alikuwa na compensate na ile red card ya Ronaldo.
Ile red card ile.
Experience sana ile tajriba.
So unakubaliana noti kwamba hiyo ni red because of lack of discipline pale uwanjani?
Mi bado nashikilia tu sio red card.
Ni peti.
Ni
Ni petty issue.
Ni red card.
Oti.
Kwa sababu ile alikimbia yule Murillo kustand imestand.
Stand kwa red card. Player alitoka nje ya uwanja, ili stand kwa red card. Yeah.
Unajua kuna zile decision ishamekiwa na referee, it's final. Lakini kuna ile pia unaona ni kama vile VAR ilitegemea, kuna wengine iliwa favor, wengine ilionea.
Wadhani sasa hapa VAR
Ndio hivyo.
Umeona?
ingefaa zaidi.
VAR pale ingefaa.
Oti VAR inaleta ladha kwa mchezo ama inaharibu mchezo?
Inaleta ladha kama itakuwa imefavor pande yako, but kama itakuwa haija kufavor italeta ladha pande yako. But kuna decisions zingine ambazo VAR imekuwa ikisaidia though haijakuwa 100% perfect. Yeah.
Lakini Moha, unaangalia kwa uwanja kuna referee na kuna assistant referee side ya kushoto na kulia. I think huyo referee ange kwanza ange tunasema aje, ange consult kwanza
Ali consult.
Yule wa linesman.
lakini pia hata angeangalia kama kungekuwa tuseme na VAR, angeangalia tu vizuri, ama hata ange maybe unajua pia huyo assistant referee ako against Cristiano.
No, professionals.
So unaona?
Hawezi kuwa against any player.
Unaona wako against CR7 kwa sababu pale
Wajuaje kaka? Abdul, wajuaje huyo?
Ile kitu mpaka
Wale ni professionals. Hawakui against anyone.
yeah, kweli.
Wanalipwa kwa vile. So ni ile decision wao wenyewe wameelewana.
Yeah.
Bwana, hii tunaona ni red card.
Na
Whether we ni Messi, whether we ni Cristiano. Si kwa sababu ati ni Cristiano ndo akampatia red card.
lakini
yeah.
So walikuwa washa make decision yao.
ukumbuke pia ni binadamu na binadamu anakuanga kuna kuanga na human error pia, kumbuka.
Hiyo kunayo, lakini
Yeah, ni error. To me it's an error ile red card.
Yeah.
hiyo point naisupport sana kwa sababu
Unaona? But mimi mwenyewe pia naweza kuwa niko wrong. Inafaa kuwa red card. Kuna venye wanaweza angalia labda ile akikimbia alimgusa haikubaliki.
I'm very sure angekuwa ni mtu mwingine amepewa hiyo red card, haingekuwa gumzo.
yeah, lazima watu wajue pia hawa top class players ni kama tu wachezaji wengine, kama kumetokea na foul, kama kumetokea na nini, pia ana deserve tu kupata kadi kama hiyo player mwingine.
Hiyo ni big thing. That's when
Yeah.
Basi ndio hivyo. Na mwelekezo wangu ya simu ongela kama unazanipa ratiba za siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili za ligi kuu ya England, niweze kuona ni mambo yapi yatakuwa yanafanyika. Maridadi sana, naona mambo yanakuja kivingine vingine. Fulham, Watford, Burnley, Bournemouth, Cardiff, Manchester City. De Bruyne atakuwa anarudi tarehe 11 Mwezi wa 11 wakati ambapo Man U itakuwa inacheza na Man City. Itakuwa tunaona itakuwaje sasa. Lakini game uionaje? Watakuwa wanarudi na uchungu baada ya kupoteza michezo ya kwanza ya Champions League.
Man City watarudi na uchungu, lakini ukiangalia kule Wales, Cardiff pia si mchezo ikiwa nyumbani. Itawasumbua, lakini bila wasiwasi Man City wataweza kuchukua tu ushindi kwa siku.
Oti, Man U, Wolves.
Yeah. Bado napatia Manchester United upato. Yeah, wana chance kubwa ya kuweza kushinda hiyo game. Ingawa pia huwezi wa write off hiyo Wolves, kwa sababu Manchester ukiangalia kama Brighton, hizi timu ndogo saa zingine pia inawasumbua. Yeah, lakini wana chance kubwa ya kuweza kushinda hiyo game kwamba kwao wako nyumbani.
Kwa nyumbani na form yao imeanza kupeak vile.
Yeah. Yeah.
Abdul, najua hapa nazungumzia captain ambaye aliweza kusaidia timu ya Man U kuweza kupata ushindi dhidi ya Yanga. Oh, Young Boys.
Vijana wadogo.
Wakwambia. Uonaje game?
Game ya Man U na Wolves ama Man U Young Boys.
Man U na Man U na Wolves.
Man U na Wolves pale tukiangalia 12 player ndo atasaidia.
Man U timu kubwa.
Man U timu kubwa.
Man U timu kubwa ni kama Brazil hiyo.
Najua unaipenda. Haifiki Brazil. Brazil peke yake.
Ngoja na tulizuia hapo hapo, ngoja malize huyo jamaa. Safi.
Timu kubwa ni Brazil peke yake.
Peke yake dunia nzima samba basi.
Man U ni timu ya pili ya.
Timu ya pili. Okay, sawa, nakubali.
So mbona Man U ile home crowd itawasaidia kwa sababu watakuwa Old Trafford. Na ukiangalia Wolves hawajakuwa team inasumbua Man U ever since. Hawana record nzuri kwa Manchester. Kuanzia wakipanda, wakishuka, wakichukua kina Chris Eagles, wamekuwa hawasumbui Manchester vyovyote, na ukizingatia itakuwa Old Trafford, Mourinho atataka ku slip any.
Na pia ukiangalia saizi form ya Pogba ako juu. Form yake sasa iko juu.
Ako juu.
Already yeye ndio ana lead team. Nadhani itategemea venye ataperform hiyo siku ndo pia matokeo itakuwa.
Lakini Pogba one thing na yeye mimi naweza sema ni mkali, lakini ana try ku prove mimi najua mpira. Unaona? Sana sana ukiangalia pale akishield ball. Yeye ball zake nyingi ana lose ile ana shield na mtu. Akiona huyu jamaa ndamuonesha ubabe, akishield anapokonywa kwa sababu anajipata mimi ndio star. Lakini akiwa France anacheza as a normal player. So form yake ya Manchester na France very different.
Lakini sasa unajua iko difference in terms of unapata hapa Manchester sasa amepatiwa ile ukapteni ile unahodha. So yeye ndio kama baba ya hiyo timu.
Wapi?
Captain ni Valencia.
Captain Valencia alipewa tu.
Ni Valencia, lakini
Assistant kwa sababu Valencia hakucheza.
kucheza. So unapata like hiyo game ya Wolves na Man U, ndio hata ukipigia Man U pato, Wolves bado watawasumbua. Ukumbuke pia, ikumbukwe Wolves pia ni timu kadogo, na unajua hizi timu ndogo ndogo pia ukalianga ya Manchester. Ikikumbuka pia ka last time tulipatana na Brighton, vitu zika happen.
Wajaribu kusema kwamba wewe ni shabiki wa timu ya Manchester United?
Sijasema, wacha kuweka maneno kwa mdomo yangu kaka.
Sijasema, wajaribu.
Wacha kuniwekea maneno kwa mdomo yangu.
Sababu umesema sisi kama Manchester.
Nyinyi kama
Nishasema, mbona warudia?
Nimesikia hivyo.
Ilikuwa ishapita. Unasikia sasa? So unapata timu ndogo ndogo kaya hizi kina Brighton, Wolves itakalia Manchester.
No.
But pia hiyo game naweza pigia Man U pato. Ukiangalia Martial sahi ako pale, Pogba, Lukaku, as in sahi ukiangalia formation yote, alafu formation ya yenye nani Mourinho anajaribu kutumia 4-3-3 ina favor sana Man U. Hata hiyo ndo alitumia na kina Yanga. Oh, Young Boys.
Jumapili. Oh, Yanga.
Yeah.
Okay. West Ham United walikuwa wanacheza na Chelsea. Arsenal Everton. Mwelekezi wangu Yasin Kodi za tupa kanda za Chelsea kufanya mazoezi, tuuzie timu ya Chelsea. Hazard hat-trick.
Hii ni London Derby hiyo.
London Derby.
derby, yeah.
Tutarajie nini?
Itakuwa mechi ngumu. Maana West Ham unajua yule Arnautovic hacheleweshi akipata, anafurisha tu nyavu wakati wowote. Lakini Chelsea yani ina wachezaji wazuri, kama Hazard akikuwepo mambo yatakuwa mengine
Na Willian pia naona ana deliver vizuri. Ile collaboration yake na kina Hazard hapo mbele, mpira mtamu sana.
Yeah, itakuwa mechi mgumu, ni derby hiyo.
ngumu,
Ni derby, ni derby.
Yeah, ni derby. Lakini haitakuwa rahisi kwa Chelsea.
haitakuwa rahisi.
Yeah.
Lakini Chelsea wamekuwa wakifanya vizuri, hawajaweza kupoteza mechi yoyote.
Lakini sasa pengine hii inaweza kuwa ndio ile sasa, inaweza kuwa ndio ile ya kwanza sasa hii.
Ndio kwa kwanza. Itakuwa kupoteza.
Yeah.
Kila kitu kina mwanzo.
Na kikosi mwisho wake.
Kabisa.
Sasa je, Chelsea kupigwa sana siku ya Jumapili?
Au anza pigwa ama itoke sare hii.
Sare.
Unajua kwa
Mimi naona itakuwa sare.
Sare.
Obura, kwa mpira kuna kwanga na vitu tatu: win, lose ama draw. So to expect anything out of the three.
But kuja pengine kuja na moja. Tunajua ziko tatu.
Lakini
Lakini lazima kuna ile moja unajua itakuwa.
Kuna ile moja, wewe utakubali tu kushindwa kila siku kwenda uwanjani, mwashindwa nini? Utakubali?
Ndio utakubali, lakini unajua ni ile bidii ya wachezaji, ni ile kujituma ile. Unajua at the back of your mind unajua hakuna game yoyote tume lose, ni win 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 consecutively. So for the players itabidi up their game, wa win your game. Yeah.
Na bila shaka tutaona jinsi ambavyo mambo yatakuwa yanakuwa katika ligi ya EPL kule Uingereza, wakati ambapo timu hizi zitakuwa zinavana. Nitakuwa naona ni timu gani ambayo itakuwa inasajili ushindi kwenye mechi yao. Jinsi ambavyo naweza kusema ni kwamba kwenye mchezo kuna kushinda, kushindwa na kutoka sare. Na mtazamaji, kwamba kipindi hichi kinaleta kwako kwa ama kupitia udhamini ambao umetolewa na Direct Aid, ni shirika ambalo linatoa udhamini kwa masomo hasa kwa vijana humu nchini, na waweza tembelea tovuti yao na kuja kuangalia ni mambo yepi yapo katika mitandao ama katika tovuti yao, na ujue ni mambo yepi ambayo wanapeana. Na mtazamaji, ni kwamba hapo kesho na siku ya Jumapili kuna mashindano ya kasa ambayo itakuwa inaendelea katika jimbo la Mombasa katika shule ya kibinafsi ya Aga Khan. Na mashindano haya yatakuwa yanawaleta pamoja watoto wenye chini ya umri wa miaka 14 katika shule hiyo ya kibinafsi ya Aga Khan kwa mashindano ya uogeleaji. Itakuwa naona ni shule gani ama ni shirika lipi litakuwa linafanya vizuri kwenye mashindano hayo. Na kama uko maeneo ya Mombasa, Mtopanga, Mishomoroni, Majengo, waweza tembelea shule ya Aga Khan pale katika kivuko cha feri ili uweze kupata uhondo mtamu wa watoto wadogo wakionyesha tajriba yao ya uogeleaji. Muhammad atakuwa pale na nitakuwa nawapa motisha watoto hawa. Sijui kama utakuwa, basi tupatane siku ya kesho na siku ya Jumapili katika uga wa Aga Khan. Mashindano ya uogeleaji hayo Mombasa.
Zama zetu tukiwa wadogo ndio tulikuwa tunaingia.
Twaenda kesho, lakini tutakuwa kule Aga Khan kuweza kuwapa support vijana hawa.
Tutakuwa Aga Khan kesho. Kwa hivyo mashabiki mjitokeze kwa wingi, muone nahodha wenu Mohamed.
Bila kujisahau wewe pia utakuwa ndani.
Nitakuwepo inshallah.
Tuone vile mambo yatakuwa, si ndio?
Mimi mambo ya kuogelea kidogo, mimi labda maji ya besheni. So labda pengine nikiwa hapo labda nikuwe tu mimi ni fan kuogelea kidogo.
Wapiga mbizi kwa besheni.
Labda tu kwa besheni ile ya kujimwagilia hivi, lakini kupiga mbizi kwenye swimming pool ama baharini hapana.
Yenye naweza kumbuka mzuri ni ile Dufumpararo, ile ya vijana.
Chelsea hawajaweza kupoteza mechi yoyote.
Dufumpararo, wacha kunikata.
Maana Mpara achana nayo. Chelsea hawajaweza kupoteza mechi yoyote. Tarajie nini? Watapoteza ama watashinda? Wataendeleza msururu wa matokeo mazuri?
Tuseme mimi naona draw hapo ikitokea, na tutapatana wiki ijayo na utaniambia yenyewe ulisema ukweli. Mimi naona draw ikikuja.
Umetembelea hata Oti, siongezi kitu maana itakuwa tuna jinsi ambavyo mambo yatakuwa yanafanyika.
Na mbona unarukaruka story ya Arsenal? Hutaki kuongelea story ya Arsenal kamwe?
Arsenal Everton. Sawa. Arsenal Everton sawa. Oti, tarajie nini? Walifunga timu fulani mabao 4-2.
Lakini mabao manne but wali concede bao mbili towards the end of the game. So mi worry kubwa ya Arsenal ni hiyo kuconcede. Unaweza score but unaweza defend hizo bao zao through mpaka game iishe. So mi nadhani itakuwa game rahisi kwao kwa wakicheza na Everton. Kama watadu well nyuma wanaweza win hiyo game, but kama watakuwa na defense nzuri then na hatuna defenders wengine, nadhani kuna wakina ni Socrates. Yeah, hiyo defense si poa. So mi nadhani inaweza kuwa ni draw kwetu. Yeah.
Anasema draw kwao.
Kama Mwarsenali.
Inamaanisha kwamba huyu ni jamaa Arsenal huyu Abdul.
Kama Mwarsenali.
Hoja mwa Arsenal.
Alafu yule jamaa Chelsea. Jamaa Chelsea yule.
Aha.
Jamaa mgani huyo?
Tutaje nini?
Kwa hivyo ni London Derby hiyo, sio?
Tutaje nini Abdul?
Arsenal ukiangalia wakiwa Emirates wataweza kushinda Everton. Everton hii season imekuwa na Mixed results. Game ya kwanza ya ligi walitoka 2-2, lakini walikuwa one man less. Waona Bournemouth draw nyingine pia ilikuwa. Kwa hivyo Everton hawajakuwa consistent hii season. Sijui ni kwa vile walimpoteza Rooney ama sijui ndio vipi. Na yule Mturuki hii season ni kama amezubaa, hajaanza kufanya mambo ya mambo. So Richarlison I think atakuwa kesho. Kwa hivyo watarajia at least kidogo tu hajasaidia, lakini Arsenal itachukua siku.
Arsenal itachukua siku tarehe 6 mwezi wa 11. Kogalo, Everton, Goodison Park. Game hiyo ionaje? Zuia hapo hapo. Na mtazamaji, tuazama kidogo, tukirudi atakuwa anatupa kauli yake kuhusiana na mtanange mkubwa ambao utakuwa unashuhudiwa tarehe 6 mwezi wa 11, wakati ambapo Kogalo watakuwa wanacheza dhidi ya Everton ya England.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Na mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Sanchari ya Michezo, awamu ya tatu, awamu ya mwisho ya kipindi Babu Kubwa, na napata ujumbe kutoka kwa Jackie Diami kutoka maeneo ya Msimbazi. Kila siku wakosi kutuma ujumbe. Anasema kwamba mkaribishe Abduli kwenye studio zetu, mwambie kwamba anapoenda kunyonya asisahau na kazi. Wasikia?
Zimefika salamu Jackie, nimezipata.
Anaenda kunyonya.
Uone nimekuwa mkubwa.
Safi safi, hamna noma.
Zimefika salamu.
Na bila shaka ujumbe umeweza kufika kwake Abdul, na kwa kwamba kipindi hichi kimeweza kudhaminiwa na Direct Aid, ni shirika ambalo linatoa udhamini wa masomo kwa wanafunzi, na shirika hili limekuwa likisaidia sana wanafunzi kutoka taifa hili la Kenya, na waweza watembelea katika mitandao yao na uweze kujionea ni mambo yapi ambayo wanapeana hasa kwa udhamini wa masomo. Enoch Agwanda, twamwita Joey, tumuona akiwa Gor Mahia, akaenda Bandari, wakaenda na Lavasa, timu fulani inaitwa Wanamvinyo, sitaki kuitaja. Sasa hii yupo Sony Sugar, amekuwa mchezaji bora wa mwezi huu.
Nadhani amekuwa mchezaji bora lakini mwezi mbili zikifuatana. Na nadhani pale ndio mali alianzia na nikaa amerudi nyumbani na ameweza kurudisha ile form ambayo alikuwa nao mbeleni.
Mimi namwitaga Rory Delap wa Kenya.
Yeah.
Maana
Akishika mpira hiyo ni foul.
namkumbuka Delap tu.
Bwana KPA wa Stoke hatari.
Tunakumbuka, mimi nikimwona tunakumbuka Rory Delap tu.
Kijana hatari yule, licha ya kimo cha mwili ana mara mbili mfululizo, wadhani kwamba amerudi nyumbani ana
Uzito sio mchezo. Kama venye mwenzetu amesema amerudi nyumbani, home sweet home. Sasa pale ashajua nyanja zote za ile team, yuko happy, unaona, so ndo anafanya mambo yake yanakuwa mambo tu uwanjani. Hana any stress ya huo wala vile. Ukiangalia maplayer wengi wakitoka timu wakirudi, mfano tu nitakupa kama Thierry Henry alivyotoka Arsenal aliporudi, si alifunga tu ile mechi ya kwanza.
Akaenda Barcelona akarudi.
Ni hivyo, inakuwa hivyo mara nyingi.
Na pia umempa jukumu, yeye ndio captain wa
Yaani ukisharudi nyumbani ndo
Captain yeye ndo kila kitu yani.
timu. Yeah.
Obura,
So amesukuma.
Joey.
unaona Sony Sugar. Kakangu hapa amesema home sweet home. Sony Sugar, ukilamba ule uskari ule una utamu kwenye mdomo. So I think pia pale venye amerudi amekuja na very big impact. Akikuwa nahodha, kuwin player of the month ikifuatana, that's a very big achievement to him na timu nzima.
Ni miezi miwili ikifuatana.
So I think ukirudi nyumbani tu venye wenzangu amesema, kuna kuanga na ile backup, alafu pia you pull up your socks, na uki pull up your socks kila kitu inakuanga shwari kabisa.
Yeah, na pia ukiangalia ligi ilipoanza first leg mahali penye Sony Sugar walikuwa mahali pabaya sana na kila mtu alikuwa anasema yeah, wataenda relegation.
Wanda relegation na jamaa.
Na baada ya ku make changes, ukiangalia hiyo timu ambao wako nao, changes imekuwa timu nzima isipokuwa goalkeeper ule Kevin Omondi ambaye anabakia kwa timu.
Na Agwanda na hiyo timu mpya dhani wameweza kuwork hard sana. Na sasa ukiangalia mahali penye wako mahali safe ya, kwa table.
Wako number 10. Wewe utamaliza top 8? Ama itakuwa hard?
Ukiangalia kutoka namba pengine namba 3 kurudi chini, difference si kubwa sana. Ya, so pengine ukiteleza, timu yote ikiteleza ya, inapitwa.
Inapita.
Inapitwa.
Yeah.
Ambayo itakuwa ni vigumu sana.
Yeah.
Maana tunaweza kuona kwamba FC Leopards wanashikilia nafasi ya tatu, lakini huenda sijasema mimi.
Yeah.
Lakini Oti, najua kwamba umekuwa kule mashinani, unajaribu kufuatilia ligi mbalimbali, ligi mashinani, ligi za taifa, KPL, NSL, Div 1, Div 2, County League. Unadhani kuna interlink gani between hizi teams kule mashinani? Shida iko wapi? Maana unapata kwamba timu zetu zina shida sana.
Nadhani shida iko kubwa kwa sababu ukiangalia zile timu za mashinani mara mingi zinakuwa owned na individuals. Unapata coach ndio bado chairman, ndio bado treasurer. Anatumia fedha zake pengine kusupport team kuweza kucheza, kwenda kucheza mamechi. So kuna hiyo kustrain kule chini, na pia unapata player pengine kutoka kwa hiyo team aende kwa top league. Sidhani kama kuna exchange ya pengine pesa ama kitu yote ambayo team inapata. Na pia kutoa player kutoka grassroots mpaka Premier League imekuwa ngumu kwa sababu matimu mingi zina recycle wale wale players wamekuwa kwa top league.
By the way, kweli kile ambacho tunaona kwamba huyu jamaa anatoka hapa, mimi namuona kwa Bandari, kesho namuona kwa Mathare, anatoka Mathare mara namuona kwa Sony Sugar.
Chances ngumu, hawapei vijana chance. Ndio wanasema
Ha?
kama venye amesema mwenzangu hapa Charles, ni hivyo. Yaani watu wanaona kwa nini ende huyu amateur na kuna experience player hapa atakuja atusaidie. Which ukiangalia ni sawa, experience itakusaidia, lakini kuna ile kuchoka. Umeona? Huu amateur ukimchukua hivi umweke namba 7 utapata atakwenda, lakini yule unasema huu ni experience umweke namba 7, kuna ile mambo atakuwa anaogopa, mimi nikifuata hapa nitapigwa chenga za madharau. Lakini huyu amateur ukimweka, bwana cheza mchezo, achengwe asichengwe, ajua bora mimi nimeko hapa, kazi yangu ni nitaifanya hivi vilivyo. Lakini sasa utaona timu nyingi zinaendelea, wale players wamekuwa timu wanazunguka tu, so vijana wa mashinani hawapati chance, na kama venye anasema udhamini hakuna kama unavyojua. Kwa hivyo venye amesema tutapata coach ndio kila kitu, mwisho inafika anachoka, unaona, kwa sababu zile kazi za kule mashinani, yani mtu ile ni anajitolea kivyake, labda mtu ana earn something kidogo tu alishe familia yake, alafu aje angalie wachezaji wake, yani ndo anakuwa kama baba yao pia. Akiumia yeye ndo anashughulika, kwa sababu mzazi atakwambia bwana, usiende uwanjani wewe, wewe kasome. Ukija umevunjika, kocha ndio itabidi akushughulikie. Sasa kuna ile udhamini hakuna pale, ushaona?
Kushughulikia.
So ndio inakuwa ngumu.
Obura, I think umeuliza swali mzuri, na wiki iliyopita tukiachana hapa tulikuwa na swala nyeti sana, na tukienda manyumbani na pia ukaambia watazamaji wetu, na I think this is the right opportunity yenye tuko na Oti hapa, anaweza tuambia mbona NSL ni ngumu kushinda KPL.
Naam. KPL.
Hiyo ilikuwa swala nyeti sana na ilitusumbua na tukapiga uchanganuzi wa hali ya juu. So since yako nayo tajriba kubwa, atuambie.
Naomba nikupe mamlaka ya kukabidhi unahodha na jinsi ambavyo Valencia alimkabidhi Pogba, uweze kumuuliza hilo swali.
Sasa ukuje ukae hapa nikae hapo.
Njoo, njoo, njoo. Naam. Kipindi ni chako. Naam, bila shaka mtazamaji nimeweza kumpa kipindi kwa dakika 2 peke yake mwelekezi. Naam, muulize swali.
Oti, kuna hii tetesi kubwa inaenda watu wakijiuliza kwa nini NSL ni ngumu sana kuliko KPL. Unaweza tupatia uchanganuzi wako kulingana na ile experience yako yenye uko nayo?
Okay, mi ile kitu naweza sema kwa nini pengine NSL ni ngumu kushinda KPL. Ukiangalia KPL teams pengine tatu ndo zitashuka kwenda chini. Zingine 15 ama zitabakia juu. But ukiangalia NSL ni timu tatu zinapanda kwenda juu. That's why unapata zile matches ziko pale ni ngumu sana. Sababu nafasi ni kidogo zinapiganiwa. Na ukiangalia unlike KPL ni nafasi tatu tu za kwenda za kushuka chini.
But ukiangalia kwa mtazamo wako KPL, tuseme kuna hao wadhamini, pia kuna timu zingine tunasema hapa NSL ni za corporates. At least hata kama uko top 10 ama top 20, unafaa kuwa na ile agitative nini experience ya kufight to know that at the end of the day mimi sitaki kwenda relegation. Unaweza tuambiaje kuhusiana na historia ya wadhamini wa NSL na KPL?
Pengine NSL ukiangalia teams mingi pengine ni ma corporate, na pia ukiangalia age ya ma players wale wako pale NSL ni wengi ni vijana. Na unapata kuna ile energy mob, speed iko juu, unapata compared to NSL unapata kuna pia hiyo wanasema gani my experience, but unapata pengine pia age ime catch up though ana hiyo experience. Na ile speed ya football yenye iko pale NSL iko juu sana. Yeah.
Lakini
Naongezea kitu kidogo, nadhani kwamba unajua KPL unaona ndio the highest league kwa Kenya. So na NSL si ndio kutoka pale unapanda kwenda KPL. Sasa nadhani kila team unaona inataka kucheza KPL, unaona?
KPL.
So lazima kutakuwa na competition stiff sana pale ndani,
Okay.
Amesema point ya kwanza chance ni 3, huku wengine ni kama chance ni 15.
unaona?
Wewe ukiwa kwa ile safe hauendi relegation, hiyo safe hautashinda kombe, lakini uko pale pale.
Hauendi. So lazima ujitume.
Lakini huku ni 3, mnakimbilia nyote kupanda na kuna timu nyingi.
Lakini OT, sijui pia kama umeangalia kwa mtazamo wako, ukiangalia hizi timu za NSL, sitaki kuzitaja hizo zenye zilipanda zikaenda huko side ya juu ya KPL. Ukiangalia vizuri wakina Wazito, wakina Vihiga, ile uwanja yenye wamezoea kucheza Kamtoyoyo, hiyo uwanja yenyewe hata ukiangalia ni ndogo kabisa, ile uwanja ni ndogo.
Zipo wakina Wazito. Ndio uwanja wa nyumbani wa timu ya Wazito.
Wakipeleka uwanja kaa Kasarani, ile uwanja ni kubwa. Sasa sijui ile tuseme ile kuweka ile hewa ya kucheza ile uwanja mkubwa, sijui ndio inawalemeanga. Ukiangalia sasa hivi wenye wako wana perform very poorly. Kwa mtazamo wako unaweza ichukuliaje hiyo swala?
Mimi nadhani ile kitu imehit Wazito, walipewa lose players wengi sana. Karibu 15 players, na hiyo time walikuwa na pesa. Then kwa kuna hiyo shida ya pesa, na vile tumesema kama hakuna motivation, then performance kwa kiwanja itakuwa affected.
Motivation.
Na pia ukiangalia upande mwingine pia the 12th man, teams ngapi zina mafans kwa kiwanja?
Amecheza pale.
Kweli.
Unaangalia following yao iko aje?
No.
So kama hamna a good following, hata player pia hawezi jipush. Ukiangalia timu kama Gor Mahia, hata kama haukuwa vizuri sana, itabidi ujipush juu mafans wako pale wanataka kuona ushindi. So pia nadhani hizo ndio vitu zile zina affect teams zetu.
Okay.
Na ujaribu kuona timu kama Wazito ilipoingia kwa ligi ilikuwa ikifanya vizuri sana, maana kuna wakati ulikuwa top 10, na niliweza kuongea na Franco Una ambaye aliweza kuniambia kwamba okay, timu yake inafanya vizuri, lakini main aim yake ni kuweza kubaki kwa nini kwa KPL. Lakini ilifika time unaona more than 15 players wote wamefanya nini, wamechukuliwa, so inabidi aanze kurecruit new players, na tena kuleta wale ma players pamoja itakuwa ni hard.
Wameenda pamoja, lakini
Unaona, amezoea players wengine wako compact vizuri, wanajuana vizuri, wanajua wanachezaje, lakini unapo lose wale players juu ya nini? Juu ya udhamini, si ndio? Sasa inakuwa ni blunder kwa team.
Blanda sana.
Unapopata wachezaji wengine tena kujaribu kubuild ile team kidogo inakuwa noma.
Lakini hata nyinyi mkiangalia kwa mtazamo wenyu, Wazito wanarudi huko NSL, na by the time wanarudi NSL watapata ligi iko very competitive. Wasipochunga wanaweza enda Div 1. OT, kwa mtazamo wako unaweza
Mi nadhani
Wasema kwamba Lavasa ndio kucheza NSL.
tuambiaje?
hapo mnasema Wazito, mimi nadhani labda hiyo jina Wazito nitarudi NSL. But my players wengi watabaki top league.
Like
So ni jina itashuka, but players wanabaki kwa teams zingine ziko pale juu.
watapanda juu.
Yeah.
Wewe kivyako na unaonaje?
Kawaida hata Ulaya, ligi za Ulaya, once umeshuka ni vigumu kurudi. Few teams zimefanya hivyo, kama Newcastle yani ndo immediately rudi, Juventus ilipopokonywa point, lakini ukiangalia timu kama Leeds ilishuka mpaka chini kabisa. Sasa hivi ndo at least inajitahidi Championship inapigania pigania, lakini ukiangalia kama Portsmouth, team ilichukua FA, ilimtoa Manchester, iko wapi sasa?
Irudi juu.
Division 1, hata iko Championship.
Ndio.
Kwa hivyo ukishuka automatic inakuwa ngumu tu
Ndio division 1.
Ndio, ni ngumu
kule chini, kwa sababu mechi ni nyingi zenyewe, alafu hakuna udhamini kama ligi kuu.
Ukiangalia kama
Nimekupa muda mwingi sana, naomba urudi kwa kiti chako. Na mtazamaji alikuwa ni mtangazaji wa muda, na kwa kwamba kipindi hichi kinaitwa kwako kwa udhamini ama kipindi hichi kimeweza kudhaminiwa na Direct Aid, ni shirika ambalo linatoa udhamini kwa wanafunzi, na udhamini huu ni udhamini wa masomo. Waweza tembea ama waweza tembelea tovuti yao maridadi na kuweza kuona ni mambo yapi ambayo wanapeana. Naam, shukran sana mtangazaji kwa wakati wako, na vile vile muda umeweza kuisha.
Nashukuru sana.
Tukimaliza kipindi hiki cha leo, wikendi nyingi ya shughuli mbalimbali, tutarajie nini? Una mambo yapi yatakuwa yanafanyika vipi hasa ligi ya Uingereza?
Kwa mtazamo wangu naweza sema tutarajie win, lose na draw. Hivyo tu, sitaki kusema vitu mingi.
Oti.
Yeah, mi nacheza local.
So
Ndakuwa naongelea GoTV Shield Kutakuwa na Ulinzi, Kariobangi Sharks, Sofapaka, FC Leopards. Nadhani ni chance poa pengine FC Leopards waweze kupata kitu hii season. Yeah.
Udhani utapata kitu? Maanake hiyo ndo at least huwa wanajivunia kidogo GoTV peke yake. Tukienda 2013 na ilikuwa 2016 ama 20 mwaka gani waliweza kubeba GoTV Shield. Udhani tena wataweza angalau kuweza kufurahisha mashabiki wao?
Yeah, wana chance. Wako semi final, wana chance.
Maanake the last time walibeba ligi kuu nchini 1998. Abduli. Bandari tutaibeba. Oh, wataibeba.
Umejaribu Bandari. Hii season umetufurahisha angalau Wapwani tunaona at least
Wako na game poa.
Lakini 2020, 2015 GoTV ilikuwa yenyu
umefanya kitu. Yeah.
Abdallah Starboy, mchezaji wa timu ya Bandari, watu wafanya vizuri sana.
2015.
Faruk Shikalo, asante sana. Abdul, tukimaliza.
Naam, weekend itakuwa nzuri kama mwenzangu venye amesema amenifurahisha, atakuwa kwa local. Hivyo ndo at least Wakenya wengi tunafaa tufanye, lakini at least mtuonyeshe mchezo mzuri ndo wengi turudi. Maana ukiangalia, ukitizama mfano Barcelona alafu uje uangalie FC Leopards, unaona mambo hayaingiani huku, ukihesabu touch hata saba hazifiki.
Kweli.
So at least kama mimi nitakuchukua kama wewe ndio chairman, at least so waambie game wa uplift.
Yeah, game wacheze poa, stadium pia watu wasiharibu. Juu nimeshangaa tena kuona FC Leopards wanacheza pale Kasarani baada, but tuna hope
Yeah. Hooligan iko hata hataki.
Wamerudi pale pale.
mambo itakuwa poa, tuone sasa.
Ndio wanakaa pale pale wamoja.
Hata kupigwa faini.
Yeah.
Ndio weekend hiyo tuseme ishaanza.
Ndio weekend. Yeah.
Hivyo tunamaliza kipindi cha leo mtazamaji, na kwa kwamba weza pata kipindi hichi ama marudio ya kipindi hichi mwendo wa saa 2 usiku kama umekosa uhondo kupitia runinga yako maridadi, runinga babu kubwa Afrika Mashariki na Kati, manake Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, tunapatikana duniani kote. Katika mitandao ya kijamii tupo, uweza chungulia kipindi hichi na utakuwa unapata uhondo wa Sanchari ya Michezo pamoja na vipindi vingine murwa sana kama Meet and Greet, kipindi ambacho kimeweza kurudi na ubaya sana. Na mtazamaji waniona hivyo, ndio tumemaliza kipindi chetu cha leo na nishaondoka kwa niaba ya wenzangu, nashukuru.